Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Tabora TUWASA katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona wamemkabidhi mkuu wa wilaya ya Tabora Komanya Kitwara kwa niaba ya serikali vifaa vitano vya kisasa vya kunawia mikono kwa ajili ya maeneo ya stendi ya mabasi na sokoni.
Nafasi hii ya kudumu ya kuwakaribisheni katika hafla hii fupi, lakini kimsingi zima ni namna gani tunavyoenda kupambana na ugonjwa ulioikumba dunia, ugonjwa wa korona. Leo tumeona mamlaka ya maji tuonyeshe kwa jinsi gani ambavyo tunashirikiana na serikali yetu ya wilaya katika eneo hili la manispaa ya Tabora kuhakikisha kwamba endapo Mungu atakuwa upande wetu na jitihada tunazochukua, basi inawezekana tukawa na maambukizi madogo sana.
Katibu tawala wetu wa wilaya, mwakilishi wa mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka TUWASA Tabora, wananchi wa manispaa ya Tabora, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, najua tuko hewani hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora yuko anatusikiliza, lakini pia wasikilizaji wa 88.5 CGFM wapo hewani wanasikiliza. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Komanya Kitwara, ni mkuu wa wilaya ya Tabora. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuona namna jinsi ya kuweza kusongesha mbele jitihada za serikali za kuona namna jinsi ya kuweza kupambana na ugonjwa huu wetu wa corona. Ndugu zangu, kwa siku hii ya leo tumeona kwamba mamlaka yetu ya maji safi na maji taka TUWASA wameweza kutoa mashine tano kama mnazoziona hapa. Hizi mashine tano ambazo zimetolewa na TUWASA ni kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano, serikali ya wilaya pamoja na serikali ya mkoa katika kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu wa corona. Hizi mashine mnazoziona hizi hapa ni mashine ambazo hazihitaji mtu mwingine yote kuweza kuzigusa ama kwani ni kukanyaga tu kwa mguu, then unapata ile sabuni yako, lakini baada ya hapo unakanyaga tena upande mwingine unapata maji yako na nawa mikono yako. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa manispaa ya Tabora, hizi mashine tano ambazo zimetolewa leo, mbili zitakuwa kwenye hii stand yetu na zingine tatu, mashine tatu zitakwenda kwenye soko letu kuu pale. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi ambao wanafika kwenye stendi hii hapa watumie maji ambayo yako kwenye hizi mashine. Mtu yoyote ambaye ataingia kwenye stendi hapa, muhakikishe kwamba mtendaji wa kata yuko hapa, muhakikishe kwamba mtu ambaye anaingia stendi hapa ananawa mikono yake. Lakini si tu hapa, lakini pia hata kwenye soko letu hili hapa, soko letu kubwa, tutaweka hizi hapa mashine tatu. Lakini wiki ijayo pia tena tutaangalia namna jinsi ya kuweza kuongeza mashine zingine 15, tutapata 15 kama sehemu mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasongesha mbele jitihada za serikali za kuweza kupambana na ugonjwa huu wa corona. Niwaombe sana wananchi ambao mnafika kwenye stendi hii kuu mtumie hizi mashine, lakini pia kwa wananchi wa soko kuu pia mtumie hizi mashine.
Katika hatua nyingine, TUWASA wamesema wameanza kusambaza maji ya mradi wa Ziwa Victoria kwa baadhi ya maeneo ya mkoa kama vile Kidatu na Ipuli.
Lakini vile vile kwa wilaya chukue nafasi hii pia kukujulisha, tumeanza sasa kutumia maji ya Ziwa Victoria katika maeneo yale ambayo yalikuwa na shida ya maji kwa kipindi fulani, katika kadri ya miezi miwili mitatu iliyopita, tumeona tuongee na wenzetu wanaosimamia ule mradi KASHWASA na wameturuhusu, lakini vile vile na wizara yetu ya maji imeturuhusu tuweze kuendelea kutumia yale maji wakati taratibu zingine zikiendelea. Tunapoongea sasa, wananchi wa Kidatu, wananchi wa Ipuli Majengo wanapata hii huduma ya maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo hatuna shida tena sasa na maji yanayotiririka. Ni jitihada zako kila mwananchi kuja mamlaka ya maji na kupata huduma hii ambayo ni ya muhimu na huduma ambayo ni ya hakika leo na hata vizazi vyote vinavyokuja.
Hizi ni juhudi za mamlaka hiyo kuhakikisha wakazi wa Tabora wananawa mikono yao kikamilifu kama mojawapo ya njia zinazoelekezwa na wataalamu wa afya za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa niaba ya mpiga picha Omri, mimi ni Christian Edward.